Baada ya mchezo kati ya Simba dhidi ya TMA kumalizika, tupo na Siraji Juma, mchezaji wa TMA ambao leo wamepoteza. Tupate mawili matatu. Bwana Siraji, inakuwaje?
Safi, mambo vipi kaka?
Siko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Okay, maisha ya TMA kwanza yakoje?
Maisha ya TMA yako fresh, yako poa ndio.
Mmepoteza dhidi ya Simba kwa bao 3-0, pengine matarajio yameenda vile ambavyo mlitegemea ugumu wa mchezo utakuwepo?
Kwa kile tulichokitegemea ni tofauti na tulichokikuta. Kwa hiyo tulijaribu kuleta ushindani zaidi na kuweza kuavoid makosa madogo madogo, ila ndio tumejaribu kuyafanya, ameweza kutuadhibu. Ndio.
Umekuwa ni mchezaji mwenye uzoefu kwenye kikosi cha TMA, kwa namna gani pengine ulitumia muda mwingi sana kuwajenga kisaikolojia wachezaji wenzako ili kuona namna ambavyo munaikabili Simba hii?
Cha msingi kwamba ni game plan tulioingia nayo. Baada ya kuwa kwamba game plan tulioingia nayo wapinzani wamejaribu kuisoma na wakaweza kutupa ugumu na game plan yetu ikashindwa kutimia. Na ndio maana umeona kipindi cha kwanza tulikuwa tuko na makosa mengi madogo madogo, na tulivyorudi kipindi cha pili mwalimu alijaribu kuyapunguza na kuyaongelea kuweza kuyaziba na hatimaye tumeweza kufanya vizuri zaidi.
Kwa rekodi ambazo labda timu kama Simba walishawahi kuwa nazo kwa nyakati za nyuma kutolewa na timu zenye madaraja kama yenu, kwa namna gani iliwaongezea hali ya kujiamini kwenye mchezo kama huu ambao kimsingi mlikuwa nanyi mnahitaji kwenda hatua inayofuata?
Ni kweli, ila isipokuwa kwamba Simba ana kumbukumbu ya kutolewa na timu kama mbili ndogo ndogo ikiwemo ni Mashujaa pamoja na Green ya. Na ndio maana katika mchezo wa leo Simba ameingia na nguvu kubwa zaidi ili kuweza kuhakikisha kile kilichotokea nyuma kwa upande wake akiweze kujirudia tena.
Sasa kama mchezaji mkongwe, pengine target na timu yako hii ya TMA ikoje licha ya hiki ambacho leo mmekikosa kuelekea hatua inayofuata ya michuano hii ya CRDB Federation Cup?
Hii ya leo kwa upande wetu sisi imeisha, japo tulikuwa na malengo ya kuingia 16 bora. Tunarudi uwanja wa mazoezi kuweza kujiandaa na kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu ya championship na kuweza kurejea ligi kuu.
Matumaini ya kurudi Premier kwako yapoje kupitia TMA ama pengine kwa simu nyingine ambazo zinaweza kuita tofauti na kile ambacho unakionyesha ukiwa na TMA hivi sasa?
Kikubwa ni kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu zaidi. Matarajio yapo na simu zitaita na mambo mengine yataendelea. Naamini msimu ujao Mungu akipenda tutaweza tukaonana tena ligi kuu au championship, kwa vile uongozi wangu na management yangu jinsi ilivyokuwa. Ndio.
Ukiachana njia ya TMA, unaamini kuna njia nyingine ambazo unaweza kuzitumia kurejea kwenye Premier League?
Ya, njia zipo, naamini zinafanywa kazi na kila kitu kitaenda sawa.
Bwana, mimi nikushukuru na kila laheri.
Shukrani sana.